Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya G LifeHacks, natumai u mzima wa afya. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika chaneli yetu ili tuweze kuongeza ufahamu wa namna ya kukabiliana na mambo mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku katika jamii inayotuzunguka. Leo nakuletea swala la mwarobaini. Naamini watu wengi sana mnajua mwarobaini ni nini na baadhi ya vitu ambavyo inaweza kufanya au kusaidia. Basi mwarobaini ni nini? Mwarobaini ni mti unaojulikana sana karibia kila mahali ulimwenguni kote. Mti huu unasifika kwa kuwa na uwezo wa kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Majani yake na mbegu zake zimekuwa zikitumika sana kama tiba kwa muda mrefu sana huko zamani. Na baadhi ya magonjwa ambayo mti huu umetumika kutibu ni kama vile matatizo ya kusaga chakula tumboni, homa au malaria, minyoo, kikohozi, magonjwa ya ngozi, fungus na mengine mengi sana. Lakini pia mafuta yanapatikana katika mti huo mwarobaini inatumika katika kutengeneza vipodozi, sabuni, dawa za kusafishia kinywa na dawa za asilia. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo mwarobaini inaweza kuyafanya. Sasa ni namna gani unaweza kutumia mwarobaini ili kuweza kufanikisha tiba ya hivyo vitu tajwa hapo juu? Okay, namba moja, tutaanza na kutumia matawi ya au majani ya mwarobaini. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kusaga majani ya mwarobaini ili uweze kupata juisi yake ambayo utatumia kama tiba. Unafanyaje basi? Unaweza kutumia kinu, ukachukua majani yale ya mwarobaini baada ya kusafisha vizuri yakawa safi, ukayatwanga. Baada ya kutwanga utapata ile roji yake, then utachuja upate juice ambayo utaitumia. Au kama huna kinu waweza pia ukatumia blender ambayo utablend, utapata ile juice yake ambayo utatumia kama tiba. Kwa namna nyingine pia unaweza ukakausha majani ya mwarobaini then ukayasaga baada ya kuwa yamekauka, then ile unga wake unaweza kutumia sasa kama tiba. Unafanyeje? Unakausha majani ya mwarobaini, baadaye unaweza kutumia vile vile kama kwa kutumia kinu kutwanga au kusaga au blend ukapata ule unga wake. Then unachuja unga wake mlaini ambao utautumia sasa katika kuweka katika maji au chai ili uweze kupata kunywa. Namna ya tatu ambayo unaweza kutumia mwarobaini ni kuchemsha majani ya mwarobaini kwa muda mpaka upate ile greenish kwenye maji, then utachuja yale maji yake ndio utatumia kama juice ambayo itakuwa ndio tiba sasa. Hapo sasa utaamua mwenyewe kujipatia dose kama ni mara mbili kwa siku au mara tatu kwa siku. Mara mbili inamaanisha asubuhi na jioni, mara tatu inamaanisha asubuhi, mchana, jioni. Unaweza kuchemsha ukaweka kwenye jagi lako zuri ukatumia kipimo cha glass kwa hiyo dozi ya asubuhi, mchana na jioni. Pia inaweza kuhifadhika kwenye fridge kama nyumbani kwako kuna hali ya joto ambayo inaweza kusababisha kuchacha au kuharibika kwa ile juice ya mwarobaini. Namna ya nne ni mafuta ya mwarobaini. Sasa namna ya kupata mafuta hapa ni utaalamu zaidi unatumika ili kuweza kupata mafuta ya mwarobaini ambayo yatatumika kupaka kwenye ngozi ili kutibu kama ni magonjwa ya ngozi au kutengeneza mwili wako. Na hayo ndio matumizi au namna ya kuandaa mwarobaini ili kujenga na kuimarisha mwili wako, na mengine mengi ambayo tutapata kuyajua huko mbeleni. Kitu ambacho naweza kutoa angalizo, naomba tuzingatie basi, sishauri matumizi haya kwa mama mjamzito bila kupata ushauri wa daktari. Lakini mafuta ya kupaka kwenye ngozi sioni kama yana hasara, ila pia mama mjamzito kabla ya kutumia tiba ya mwarobaini apate ushauri wa daktari ili ajue kama ni salama kwake au la. Hapo ndio mwisho wa makala yetu ya leo. Natumai wote mmejifunza vyema na mmeelewa matumizi ya mti wa mwarobaini.
Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Lois G. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata taarifa kila mara tunapo upload video zetu. Na pia usisahau comment ili tukapata ushauri wako, nini cha kuongeza, unataka nini tuweke ili upate kujifunza, maswali, lakini pia kuna kulike na kushare ili watu wengi pia wapate kujua mafundisho hayo ambayo tunajifunza kila siku. Karibuni sana na wapenda mno. Asante.